Ardhini LATRA ni taasisi ya umma.
Ni msimu wa SabaSaba, mtazamaji wa kipindi cha usafiri na Maendeleo kutoka LATRA, na kama ilivyo ada, mtazamaji, mamlaka yako adhimu kabisa ya udhibiti usafiri ardhini ni miongoni mwa taasisi za umma ambazo zipo chini ya Wizara ya Uchukuzi na zinashiriki kikamilifu katika maonesho haya ya 49 ya biashara ya kimataifa maarufu kama SabaSaba unaofanyika hapa jijini Dar es Salaam. Na kipindi cha leo, mtazamaji, kinaangazia kuhusiana na ushiriki wa LATRA katika maonesho haya ya SabaSaba yanayoendelea hapa jijini Dar es Salaam. Kufahamu mengi ambayo nimekuandalia siku ya leo, tafadhali ungana nami Binti Jumbe mwanzo hadi mwisho wa kipindi hiki. Karibu
Mamlaka ya udhibiti usafiri ardhini LATRA.
mtazamaji. Katika maonesho haya jengo la LATRA lilitembelewa na Profesa Godius Kahyarara ambaye ni katibu mkuu Wizara ya Uchukuzi. Profesa Kahyarara yeye kwanza anaipongeza mamlaka ya usafiri ardhini LATRA kwa jitihada zake za kutimiza maono na maelekezo ya Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambaye Daktari Samia Suluhu Hassan yeye amesisitiza zaidi kuhusiana na taasisi za umma kuweza kutengeneza mifumo ambayo inabadilishana taarifa. Profesa Kahyarara hapa anasema LATRA imefanya jitihada hizo, mathalani mfumo ule ujumuishi wa ukataji wa tiketi maarufu kama super tiketi ambao unamwezesha mwananchi kukata tiketi za mabasi na treni.
Nimetembelea banda la LATRA, nimeona swala la mfumo wa tiketi ya pamoja ni kitu ambacho kimevutia watu wengi sana. Kwa hiyo nichukue nafasi hii kumpongeza mkurugenzi hapa, kazi kubwa amefanya kuhakikisha kwamba kweli tunafikia katika lengo lile la kuwa na mfumo mmoja wa tiketi, kwa maana SGR, mabasi, MGR, TAZARA nao wataingia humo, tuwe na tiketi moja, tuwe na mfumo mmoja wa tiketi. Tumshukuru sana Mheshimiwa Rais. Haya yalikuwa ni maono yake na yalikuwa ni maelekezo yake, na amekuwa akiyarudia kila tukikutana naye. Nakumbuka hata wakati anazindua SGR pale Dodoma, kati ya maelekezo 8 aliyoyatoa mojawapo ilikuwa ni hii. Kwa hiyo tunaifurahi kwamba LATRA ameliwezesha hilo na sisi kama serikali tutalisimamia. Sasa mfumo huu ni muhimu sana kwa kila mtu. Kwa upande wa serikali ni muhimu sana katika ufuatiliaji, kwa sababu nimeangalia tu kwamba kwa siku moja unaangalia ni mabasi mangapi yanatembea, ni tiketi ngapi zimekatwa.
Mtazamaji, vile vile Profesa Kahyarara yeye alipotembelea jengo la LATRA alitoa maelekezo kwa LATRA kwamba ihakikishe wale watoa huduma wote wa tiketi mtandao ama kampuni zinazotoa huduma ya tiketi mtandao hapa nchini kuhakikisha kampuni hizo zinaunganisha mifumo yao na mifumo ya serikali.
Angalizo moja, nasikia sio wote ambao wameshaingia katika mfumo huu. Sasa hili ni swala la kisheria na vile vile ni swala la kikanuni. Kwa hiyo tutatafuta namna kuhakikisha kwamba wote ambao tumewapa leseni za kutoa huduma katika sekta hii wanaingia katika mfumo, ni wamerahisishiwa kazi na wamepunguziwa gharama, kwa sababu hata huyo mpiga debe akiwa wakala ni kwanza inampa uhakika wa kile anachoambiwa na anachokiona, na yeye mwenyewe anaweza kukiona, kuliko mtu anapiga debe la nyingine katia mfukoni, abiria mwingine sijui kateremkia wapi. Kwa hiyo nadhani ni mfumo ambao una faida kwa kila mtu, kwa serikali, kwa mmiliki na kwa abiria.
Mtazamaji, nikukumbushe jambo moja kwamba Julai 2 mwaka 2025 LATRA ilitangaza kampuni tatu tu ambazo zimekidhi vigezo za kutoa huduma za kielektroni ama huduma mtandao hapa nchini, na kampuni nyingine sita zikapewa siku 14 za kushughulikia changamoto ndogo ndogo za mifumo yao ili kuweza kukamilisha taratibu za kimfumo. Na hapa jambo hili linazungumziwa kwa kina kabisa na CPA Habibu Juma Suluo, mkurugenzi mkuu LATRA.
Tumekuwa na sheria, lakini kanuni ambayo ilitoka mwaka 2024 taka kwamba LATRA tuwe na mfumo kuhakikisha wasafirishaji wote wenye mifumo yao binafsi wanaunganisha mifumo yao na LATRA kama mdhibiti, na huruhusiwi kuwa na mfumo wa kutoa tiketi bila kuthibitishwa na LATRA. Tarehe 2 mwezi Julai tumetangaza kampuni tatu ambazo zimekamilisha kila kitu, mifumo yao iko vizuri, ina usalama wa hali ya juu, mtu yote asiyo na wasiwasi nayo, wametangazwa OTAP, Hashtag na Iishe. Kampuni zingine sita zimepewa siku 14 kukamilisha mapungufu madogo yaliyopo. Kama kuna sehemu wanakwama, watu waambie. Hilo ni jambo tunaweza tukawasaidia. Na wale ambao hatujawataja kabisa, wamiliki, tunawapa tahadhari.
Msije mkaingia kwenye matatizo ya kulipa faini ambazo sio zenu. Msije mkaingia kwenye matatizo ya kuzuiliwa kutoa huduma, kwa sababu usipokuwa unatoa tiketi za kielektroniki au tiketi mtandao, huruhusiwi kutoa huduma ya usafirishaji, na pia haturuhusiwi kukupa leseni. Tulikupa leseni tukiamini watu wanaofanya nao kazi watakamilisha utaratibu. Kwa kuwa hawajakamilisha, tumekupa taarifa ya awali. Hawa wafuatilie, ndani ya siku 7 hawajaweza kufanya, ndani ya siku 14 hawajaweza kufanya. Hakikisha unahama mapema, lakini tusingependa hili lifanyike haraka haraka, ndio maana tumetoa hizo siku. Zikipita hizo siku, usikate tiketi, na Mtanzania yote asikate tiketi kwenye hizo kampuni. Hatujazitaja, wewe angalia tulizozitaja, ili uwe na usalama na safari yako usipate usumbufu njiani. Tunasema hatutanii na tutatekeleza.
Fursa imefunguliwa ya uwekezaji katika usafiri wa waya. Asante Rais Samia. Mifumo ya kielektroniki imeboresha utendaji wa kazi za LATRA na watoa huduma.
Mtazamaji, Bwana Aretas James Lyimo ni kamishna jenerali wa mamlaka ya kudhibiti na kupambana na dawa za kulevya ambaye alitembelea jengo la LATRA katika viwanja hivi vya SabaSaba hapa jijini Dar es Salaam. Mbali ya kutembelea, lakini vile vile alikuja mahususi kwa ajili ya kujifunza namna LATRA inavyotekeleza shughuli zake za kudhibiti. Lakini vile vile Kamishna Jenerali Lyimo yeye alitembelea banda la LATRA vile vile kwa lengo la kuzungumzia kuhusiana na masuala ya ushirikiano, yani kuona namna gani LATRA na mamlaka yake hii ya kupambana na dawa za kulevya zinaweza kushirikiana kwa pamoja na kutoa elimu ama kuwafikishia elimu madereva na makondakta wa vyombo vinavyodhibitiwa na LATRA ambao kwa kujua ama kwa kutokujua wamekuwa wakishiriki katika vitendo hivi vya kusafirisha madawa ya kulevya.
Nimetembelea banda la LATRA kukutana na mkurugenzi mkuu wa LATRA. Lengo ni kuweza kufanya makubaliano ya kuanza ushirikiano wa kuhakikisha kwamba tunatoa elimu kwa madereva, wamiliki wa magari pamoja na makondakta ili waweze kuelewa sheria ya mamlaka kudhibiti na kupambana na dawa za kulevya, kwa sababu sheria inatutaka kwamba yoyote yule au chombo chochote kinachokamatwa kikiwa kinasafirisha dawa za kulevya, chombo hicho pia kinataifishwa pamoja na wale wanaoendesha ile gari ikiwemo dereva pamoja na kondakta. Sasa tunataka tuanze kutoa elimu kwa madereva, makondakta, lakini kwa wamiliki wa magari ili waweze kuelewa hiyo sheria kwamba wanapokamatwa na dawa za kulevya kikiwa katika kile chombo, dereva na kondakta anahusika moja kwa moja, kwa sababu wao ndio wenye dhamana ya lile gari na wao ndio wamepakia ule mzigo. Kwa hiyo abiria ambaye amepakiwa mzigo atahusika moja kwa moja, lakini pia kondakta na dereva atahusika kwa sababu wao ndio wameruhusu ubebaji wa zile dawa za kulevya. Lengo ni kwamba pia wao wawe wanaelewa kile wanachokipakia ni nini katika magari yao, ili wasijikute wanaanza kupakia dawa za kulevya. Lakini wamiliki wa magari ambao tumekamata magari mengi sana ambayo yanasafirisha dawa za kulevya, wamiliki wanakuwa na malalamiko kwamba kwa nini chombo chao kimekamatwa, kwa nini chombo chao na chenyewe kimehusishwa na dawa za kulevya. Lakini pia tuwape elimu ili waelewe sheria, na wakishaelewa ile sheria kwamba chombo kinapokamatwa na dawa za kulevya na chenyewe kinahusika na lile kosa la dawa za kulevya, na ni kielelezo namba moja cha mahakamani kuonyesha kwamba ndicho kilichokuwa kinatumika kusafirisha zile dawa za kulevya, ili sasa wamiliki waweze kuhakikisha kwamba wanaajiri madereva wenye uadilifu, wanaajiri makondakta wenye uadilifu, na wanaingia nao mikataba ya kuhakikisha kwamba hawatabeba dawa za kulevya kwenye kile chombo, kwa sababu kitakapobainika kimebeba chombo, dereva, kondakta, lakini na yule ambaye amepakia ule mzigo, wote wanaingia kwenye kosa la usafirishaji wa dawa za kulevya. Na kwenye kosa la usafirishaji wa dawa za kulevya, kwanza kabisa yule msafirishaji anapata kifungo cha maisha kutokana na uzito wa kile alichokibeba au kifungo cha miaka 30. Lakini pia kile chombo kilichobeba na chenye kinataifishwa. Sasa wamiliki wakielewa hii sheria, wakielewa huu utaratibu, badala ya kulalamika kwamba magari yao na vyombo vyao vinakamatwa, basi watahakikisha wanaajiri watu wenye uadilifu na wanawafuatilia mara kwa mara ili kuhakikisha kwamba vyombo vyao havitabeba dawa za kulevya. Kwa hiyo kwa kushirikiana na LATRA ambayo ni mdau mkuu wa vyombo vya usafirishaji, tutafanya pia vikao na hao wamiliki, makondakta, lakini tutatoa elimu na tutaona namna gani sasa tunaweza tukatoa elimu pia kwa hao wamiliki wa magari, makondakta na madereva, lakini pia kwa abiria watakaokuwa wanabebwa kwenye yale mabasi, ili watu wote wapate uelewa kwa wakati mmoja kuhusiana na sheria ya dawa za kulevya inahusu nini, ukikamatwa na dawa za kulevya inakuwaje, lakini pia aina ya dawa za kulevya ambazo zimepigwa marufuku hapa nchini Tanzania, ili sisi sote tuweze kuwa ni walinzi lakini ni wapambanaji wa pamoja katika kuzuia Kwa hiyo wazazi wa abiria tuwaombe, wanapoona mzigo wowote ambao unatiliwa mashaka wapige namba 119 kwetu sisi Mamlaka ya Kudhibiti na Kupambana na Dawa za Kulevya, na tutachukua hatua ya mara moja ya kuweza kufuatilia huo mzigo ambao ametoa taarifa.
Mtazamaji, changamoto hii ya madereva pamoja na makondakta kukana mzigo ule wa madawa kulevya ambao umekutwa ndani ya basi ama ya chombo chao linamuibua mkurugenzi mkuu wa LATRA CPA Habibu Juma Suluo, ambaye hapa kwanza anawataka madereva hawa pamoja na makondakta hawa kutekeleza majukumu yao kwa mujibu wa sheria, kanuni na taratibu za usafiri ardhini hapa nchini. Lakini vile vile wanawasihi hawa wamiliki wa vyombo hivi vinavyodhibitiwa na LATRA kuajiri madereva pamoja na wahudumu ambao wamesajiliwa na LATRA.
Kwanza kwa wamiliki, gari likitaifishwa ni hasara kubwa sana. Nafahamu kwamba tumezungumza na Taboa na hili jambo lililalamikiwa mpaka kwenye Tume ya Haki Jinai, tulikwenda na sisi na kamishna alikwenda kutoa maelezo kwa nini jambo hili linalalamikiwa, na naamini walituelewa kwa sababu sheria hizi zimewekwa ili kulinda jamii, ili kuzuia mambo fulani yasitokee, watu waishi kwa amani, kusitokee madhara katika jamii. Sasa madawa ya kulevya yakiachiwa yataleta madhara kwenye jamii, vijana wetu watakuwa kila dawa za kulevya, jamii itaharibika na nchi itaharibika. Sasa kama imefika mahali ukisafirisha haya madawa kulevya, gari lako litataifishwa, maanake mtaji wako utapotea. Sasa kwa nini utaifishiwa gari la milioni 700, bilioni mpaka bilioni? Magari yanafika magari ya thamani sana. Ina maana deni unadaiwa benki, benki hawatasema imetaifishwa, utaendelea kulipa deni. Lakini pia wale wahudumu ambao umewaajiri, la msingi sana, kwa sababu sisi tunasema usisafirishe, kwa sababu tunakupa leseni na leseni yetu imekupa na masharti katika leseni, vitu ambavyo huruhusiwi kusafirisha. Pili, dereva unayemwajiri amethibitishwa na LATRA. Usikimbilie tu amethibitishwa na LATRA. Wewe ndani ya taasisi yako umeweka pia misingi gani ya kuhakikisha kwamba kuna utamaduni au kuna maadili katika kazi, katika taasisi yako kwamba madereva hawaruhusiwi kufanya hivi. Yaani kuna ile do and don't do, fanya hivi hivi vimekatazwa, kwamba kwenye magari yangu marufuku kubeba madawa ya kulevya. Ukibeba madawa ya kulevya katika magari yangu na kwenda kukukabidhisha labda kwenye mamlaka, uchukulie hatua stahiki, ili usilete hasara kwa jamii, usilete hasara katika. Kama tukiwa na usimamizi mzuri itatusaidia sana kujenga jamii. Kwa hiyo tuanze kwanza, wamiliki wenyewe wahakikishe kwamba wanaajiri madereva wenye maadili, wanawaajiri wahudumu wenye maadili, maana ya wale makondakta. Kondakta mwenyewe unapopakia mzigo kwenye basi, sheria na kanuni zetu zinakuelekeza. Ukiona mashaka na mzigo, kabla hujaiwekea alama kama ni mzigo kwenye buti, maanake hizi dawa zinabebwa kwenye buti wengi, kagua. Hata mzigo unaoingia ndani, kagua. Na kama mwananchi yote ana taarifa za kabla, namba imetolewa hiyo, itumike, ipigwe kutoa taarifa kuna mtu anasafirisha dawa za kulevya ambaye anakwenda kuharibu jamii mahali fulani.
Samia oye, Wizara ya Uchukuzi oye, kazi iendelee, kazi iendelee. Rais Samia oye, LATRA oye, kazi iendelee, kazi iendelee.
Kama ndio kwanza mtazamaji unajiunga nasi, kipindi hewani usafiri na Maendeleo, na mimi ni Binti Jumbe katika kipindi hiki. Kipindi cha leo mtazamaji kinazungumzia ama kinaangazia kuhusiana na ushiriki wa LATRA katika maonesho haya 49 kimataifa biashara maarufu kama SabaSaba, na kauli mbiu ya maonesho haya kwa mwaka huu 2025 ni maonesho ya biashara ya kimataifa ya SabaSaba, fahari ya Tanzania. Mtazamaji, CPA Habibu Juma Suluo, mkurugenzi mkuu LATRA, hapa anawashukuru viongozi wote ambao wametembelea jengo la LATRA katika viwanja hivi vya SabaSaba hapa jijini Dar es Salaam, lakini vile vile anawakaribisha wananchi ambao ndio watumiaji wakuu kabisa wa huduma za usafiri ardhini hapa nchini kutembelea jengo hili la LATRA ili kuweza kufahamu shughuli mbalimbali za kiudhibiti zinazotekelezwa na mamlaka hii ya LATRA.
Kija katika banda letu hili la SabaSaba, tuko katika mtaa huu wa Mazao, ni nyuma tu ya Benki Kuu ya Tanzania. Ukishaingia katika geti la mbele utakuta moja kwa moja nyuma ya Benki Kuu ya Tanzania utakuta jengo letu liko hapa na inaonekana moja kwa moja LATRA.
Na kama kawaida sisi mwaka huu tumethibitishwa kwa ubora katika shughuli zetu za utendaji kimataifa. Tunayo certificate ya kimataifa ya ubora ISO ya 9001 2015. Ukija hapa kwa ubora utaona namna tunavyofuatilia mabasi yote nchini yanayosafiri kwenda mikoani na nchi jirani, mwendo kasi wake, dereva yupi anaendesha na yuko wapi wakati gani. Lakini pia utajifunza namna ambavyo kwa kutumia simu janja, ukija na simu yako janja, tutakuonyesha uweze kuona vituo vyote vya mabasi au stendi za mabasi nchini, uangalie mabasi yanayowasili katika vituo hivyo, uweze kujua kama una abiria unamsubiri anafika saa ngapi na basi ambalo unalisubiri liko wapi. Kwa hiyo huu ni mfumo ambao kila Mtanzania ataufurahia kwa kutumia simu janja, akaangalia basi liko wapi, weka namba ya basi. Ni kama vile mtu anasubiri mtoto wake labda yuko shule, anakuja na basi fulani, namba fulani, anaweka ile namba, ataelekezwa hapa, utaambia gari liko labda Kibaha, karibu linafika Dar es Salaam. Ama unaambia labda linakwenda Dodoma, utaambia sasa hivi labda gari liko Gairo, utakuwa unaona. Na kwa simu hiyo unaweza tena ukabonyeza kitufe ikakupa na ramani ya pale, ukaona kweli kama ni ramani ya Google ile, ukaona kabisa hilo basi liko wapi. Kwa hiyo ni mfumo wa kwanza. Lakini pia utauona na kujifunza mfumo jumuishi wa kutoa tiketi ambao mabasi yote, treni za TRC, SGR pamoja na MGR zimeunganishwa. Unaweza ukakata tiketi kwa kutumia simu janja. Huna haja ya kwenda kusumbuana kwenye stendi kukata tiketi. Ukiingia stendi iko kiganjani, unachagua kama ni mabasi, unachagua kama ni treni, unakata simu kwa njia ya mtandao. Kwa hiyo hiyo ni kitu cha pili ambacho utajifunza. Lakini pia utajua kwenye ule usafiri wetu wa kufuatilia mwendokasi wa magari, utaelezwa wakati gani ukiwa kwenye basi ukisikia sauti labda inalia, umwambie dereva hii sauti inatuashiria unakwenda mwendo kasi uliozidi kiwango. Kwa hiyo pale pale kwenye ile simu ambayo utaweka ile PIS, au pia utaona namba zetu za bure za kupiga 0800 11 00 19 na 0800 11 00 20. Kwa kutumia namba hizi utajulisha kituo chetu cha huduma kwa wateja ambacho kinafanya kazi kwa saa 24. Wako watu pale hawalali, utamwambia tatizo ambalo unaliona, na wakati unazungumza ufahamu kabisa simu yako inarekodiwa. Taarifa, mazungumzo yenu yote ambayo unazungumza na kituo chetu yanafuatiliwa, yanatunzwa na kuangalia kwamba je, taarifa yako uliyotoa imefanyiwa kazi au la. Vile vile mkija hapa mtajifunza masuala ya usafiri wa SGR ukitaka kukata tiketi, lakini utakuta ile tunaonyesha kuna tumetengeneza moduli yetu ya kutumia kwenye simu ya mkononi inaitwa Safari Ticket, LATRA Safari Ticket, kwa anwani ya tiketi.latra.go.tz. Yaani unaandika tiketi nukta, alafu unaandika LATRA nukta, unaandika go.tz. Ukienda inakupa tena pale, unaweza ukajisajili ukabakia sasa taarifa zako kwenye usajili. Siku yote ukitaka kukata tiketi, ukiingia tu una login, ni kama app, unaingia unachagua safari unayotaka kwenda Mwanza, unakwenda Dar es Salaam, unakwenda Dodoma kwa SGR, unakata tu kwa simu yako janja, unapata na tiketi yako mkononi. Na Watanzania tuwaambie, katika mfumo huu hakikisha unaingiza jina lako kamili, majina yako kamili. Ikitokea dharura kwenye usafiri, tunajua jina lako kamili uliopanda gari hilo ni kina nani, na kama umelipishwa nauli ambayo imezidi kile kiwango cha kisheria, sisi tutajua, kwa sababu katika mfumo huu tunaweza tukafuatilia mabasi yote, tunaweza kufuatilia abiria wote waliosafiri na tukajua idadi ya abiria waliosafiri kwa siku. Mfumo huu unatupa taarifa si kila siku, kutupa taarifa ya wasafiri waliosafiri mpaka saa 6 usiku walikuwa wangapi, na naweza nikakwambia kwa mfano jana walisafiri abiria wangapi na kwa mwezi walisafiri abiria wangapi. Hii ni mifumo ambayo mkija hapa mtaifurahia.
Oye, LATRA oye, kazi iendelee, kazi iendelee. Mamlaka ya udhibiti usafiri ardhini LATRA, pamoja kwa usafiri bora. LATRA, pamoja kwa usafiri bora. LATRA.
Mtazamaji, nikumbushe kwamba LATRA inadhibiti maeneo makubwa matatu ama sekta ndogo tatu. Sekta ndogo ya kwanza ni sekta ya usafiri wa barabara, sekta ya usafiri wa reli pamoja na sekta ya usafiri wa waya. Katika sekta ya usafiri wa waya, mtazamaji, LATRA katika maonyesho haya yanayoendelea hapo jijini Dar es Salaam ya SabaSaba imebahatika Tembelewa na Bwana Oswald Asenga ambaye ni mdau wa sekta hii ya usafiri wa waya hapa nchini, ambapo hapa Bwana Senga anaipongeza Wizara ya Uchukuzi kwa jitihada zake za dhati kabisa za kuwezesha upatikanaji ama ule mchakato mzima ambapo umepitia ili kuweza kupata kanuni za usafiri wa waya zitakazowezesha wawekezaji wengi kuja kufanya uwekezaji katika usafiri huo wa waya.
Tunashukuru sana LATRA pamoja na Wizara ya Uchukuzi kwa kuandaa kanuni, na nilikuwa mojawapo wa tulibahatika kuhudhuria kikao cha wadau. Kwa kweli mipango ni mizuri, na kupitia kanuni hizo ambazo zinatuwezesha sasa hata sisi wazao kuweza kufanya uwekezaji. Na kampuni yetu ya Litungu imewekeza katika sehemu mbalimbali ndani ya nchi, mojawapo ikiwa msitu wa Meru kule Arusha, ambako tunategemea kufunga zipline au usafiri wa waya. Zipline ile ambayo tunategemea kuifunga itakuwa na umbali wa takribani mita 800 katika kufanya ule mchezo wa kamba. Kwa hiyo tuko tayari na sasa tuko katika maandalizi ya kuanza ujenzi ya kwa kushirikiana karibu kabisa na LATRA pamoja na Wizara ya Uchukuzi, lakini pia na TFS ambao ndio wenye eneo lile ambalo tunafanya uwekezaji. Ninaamini kwamba zipline hii ambayo tunakwenda kufunga itavutia wawekezaji wengi. Tunapenda pia tutoe shukrani za dhati kabisa na za kipekee kwa LATRA kwa dhamana hii, na tunaamini kwamba hata shughuli tutakazoendelea kuzifanya tutakuwa tunatoa taarifa mbalimbali na kupata ushauri na kushiriki makongamano mbalimbali ambayo yatakuwa yanaandaliwa pia na LATRA.
Mamlaka ya Udhibiti Usafiri Ardhini LATRA, pamoja kwa usafiri bora.
Mtazamaji, sasa ni wakati ule wa swali la wiki, na kabla ya kwenda katika swali la wiki nikukumbushe kuhusiana na swali la wiki lililopita. Kipindi kilichopita tuliulizwa swali lifuatalo. Tulisema tutajie kauli mbiu ya maonesho ya SabaSaba ya mwaka 2025. Na mshindi wa swali hilo ni kama unavyomuona kwenye runinga yako hapo chini, ni Brand Media TZ. Hongera sana kwako Bwana Brand Media TZ, na karibu tena katika studio hizi za LATRA. Na swali wiki mtazamaji linasomeka kama ifuatavyo: tutajie viongozi watatu tu ambao wametembelea jengo la LATRA kwenye maonesho ya 49 ya biashara ya kimataifa maarufu kama SabaSaba.
Mamlaka ya Udhibiti Usafiri Ardhini LATRA, pamoja kwa usafiri.
Mtazamaji, hakika kila lenye mwanzo alikosi kuwa na mwisho, na kwa nukta hii kipindi cha Usafiri na Maendeleo siku hii ya leo hakina la ziada. Kumbuka leo tulikuwa tunazungumzia kuhusiana na ushiriki wa mamlaka hii ya LATRA katika maonesho haya ya SabaSaba yanayoendelea katika viwanja vya SabaSaba jijini Dar es Salaam. Na katika kipindi hiki mtazamaji, umeshuhudia mwenyewe ama umemuona Profesa Godius Kahyarara, katibu mkuu kutoka Wizara ya Uchukuzi, ambaye alitembelea jengo la LATRA na akaipongeza mamlaka hii kwa jitihada zake za dhati kabisa za kutengeneza mifumo mbalimbali ya kudhibiti. Na utengenezaji wa mifumo hii mtazamaji, ni matokeo ya utekelezaji wa maono na maelekezo ya Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan ambaye kila siku anasisitiza kwamba taasisi za umma ziweze kutumia mifumo yao katika kuwahudumia wananchi ama kuhudumia umma, lakini mifumo hiyo lazima iweze kubadilishana taarifa. Pia mtazamaji, katika kipindi hiki umemwona na kumshuhudia mwenyewe CPA Habibu Juma Suluo, mkurugenzi mkuu LATRA, ambaye ameshiriki kikamilifu katika zoezi zima la kutoa elimu kwa wadau ambao wamekuwa wakimiminika katika jengo la LATRA katika viwanja hivi vya SabaSaba, ambapo pia alitumia fursa hiyo kuwasihi madereva na makondakta kuweza kutekeleza majukumu yao kwa mujibu wa sheria, kanuni na taratibu za usafiri ardhini. Lakini pia amewasihi wamiliki wa vyombo vinavyodhibitiwa na LATRA kuhakikisha kwamba inawaajiri makondakta ambao wamesajiliwa na LATRA, lakini vile vile kutumia madereva ambao wamesajiliwa na kuthibitishwa na LATRA. Mtazamaji, kipekee kabisa ni shukuru timu nzima ya maandalizi ya kipindi hiki inaongozwa na Bwana Salum Pazi kwa kitengo cha uhusiano na mawasiliano LATRA. Lakini vile vile kama bado hujatufuatilia, tafadhali fanya hivyo kwa sababu hujachelewa kwa kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii kama ambavyo unaiona katika runinga yako hapo chini. Lakini vile vile unaweza kufuatilia tovuti ya mamlaka inayopatikana kwa anwani ya www.latra.go.tz ili kuweza kufahamu kuhusiana na huduma mbalimbali ambazo LATRA inazitoa. Lakini pia unaweza kutupata LATRA kwa kupiga simu bila malipo kwa namba zifuatazo: 0800 110019 ama 0800 110020, ama unaweza kuwasilisha maoni, maboresho na mapendekezo yako yaliyolenga kuboresha sekta yako hii adhimu kabisa ya usafiri ardhini kupitia mfumo wa mrejesho. Hadi wakati mwingine, mtazamaji, kumbuka mwisho wa kipindi hiki ndio maandalizi murwa kabisa ya kipindi cha usafiri na maendeleo kinachofuata. Hadi wakati mwingine, ulikuwa nami Binti Jumbe, kwa heri kwa sasa. LATRA, pamoja kwa usafiri bora.
Usafiri ardhini LATRA, pamoja kwa usafiri bora. LATRA, pamoja kwa usafiri bora. LATRA, Mamlaka ya Udhibiti Usafiri Ardhini LATRA,
Kuna ndugu yangu, kuna mambo vinanichanganya changanya mimi, ujue wewe. Yaani kuna vitu vinanichanganya. Kesho sitotoa gari mpaka niende nikakate leseni LATRA. Hapo important issue hii. Amini nachokwambia.
Ina maana kweli wewe ukapoteze muda kwa sababu ya kwenda kukata leseni LATRA? Eti kisa umegombana nao? Sababu ni nini haswa? Kisa nini?
Hivi wewe upo dunia hii kweli? Unanielewa mimi ninachomaanisha? Hivi ujui kuna utaratibu ambao magari yote yanayofanya usafirishaji ya kubeba abiria ama kusafirisha ni lazima wakate leseni LATRA. Hujui hilo? Kuanzia daladala kama hii ya kwangu ni lazima tukate leseni LATRA. Mbali na hapo, boda boda, wazee wa upepo lazima wakate leseni kule LATRA. Mbali na hapo, gari za mizigo ziwe kubwa ziwe small vidogodogo, lazima tukakate leseni LATRA. Bajaji nao viguu vitatu vile lazima ukakate kule leseni LATRA. Mbali ya hapo, gari zile za ambazo zinabeba wafanyakazi hao basi lazima ukakate leseni LATRA. Gari zinazobeba student ama wanafunzi kwa Kiswahili fasaha lazima wakakate leseni LATRA. Mbali na hapo, gari ambazo zinabeba watalii, haya madaladala yetu yote haya ambayo usipokata leseni LATRA uelewi. Mimi ndo nakupa hiyo darasa.
Wewe unataka kuhangaika na nini? Unaanza kuhangaika sijui na kitu gani hivi, unagombana sijui na kondakta wako na dereva wako, utoke hapo kaanze kuhangaika na vishoka. Kuna haja ya vishoka? Hakuna haja ya vishoka. Sasa hivi unaingia mtandaoni rims.latra.go.tz. Rahisi kabisa, unafanya maombi yako pale. Ukishamaliza kulipia, utakaa baada ya muda utaletewa ujumbe kwamba leseni yako iko tayari. Haina longolongo, haina kishoka, haina kupoteza hela, haina kupoteza muda. Rahisi kabisa. Hiyo mambo hayo unayafanya huko nyumbani, barazani kwako, gari inaendelea na kazi.
Unajua kwenye vitu ambavyo siku umeongea point, maneno yenye asali, Vitu vya maana today. Wewe unajua.
Sawa sawa. Ndio.
Baba, sasa hivi ngoja niingie kwenye mtandao.
LATRA iko kiganjani.
LATRA
Na mama anasema hivi, kazi iendelee.
Kazi
Mamlaka ya Udhibiti Usafiri Ardhini LATRA, pamoja kwa usafiri